Moja ya sababu ya kuanzishwa kwa CPCT ili ni kuvunja hizo kuta. Narudia tena, kubomoa hizo kuta, kung'oa hizo kuta. Jamani, amina. Ndio sababu chombo hiki kipo. Kwa hiyo leo PHAMT na TAG tunaishi kama ndugu. Jamani, amina. Hebu njoo bwana. Na PHM askofu yuko hapa. Hebu njoo askofu mmoja wa jimbo kama yuko hapa. Maana sisi wote asili yetu moja tu. Njoo, njoo. Si unaona? Njoo PHAMT, PHM. PHM njoo hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Njoo askofu, tunakusubiri. Sisi ni ndugu.
Hata mchungaji awakilishe.
Jamani, wako Dodoma. Wako Dodoma. Lakini Dar es Salaam kwani nani yeye? Ametoka kidogo yeye. Mchukue. Mwambie mwenyekiti anakuita. Alafu waliowaambie mwenyekiti akisimama kuongea hamtakiwi kutoka ninyi. Ndio itifaki hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mimi si ndugu yangu kabisa.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu kabisa.
Amen.
Na mimi nikapata mkasa. Wewe si ulitoka kwangu? Alafu na wewe PHM wakakuacha. Na mimi huku EAGT. Maana ukinyolewa anza kutiwa nini? Maji. EAGT yuko wapi? Askofu wa EAGT yuko wapi? Njoo bwana. Njoo bwana. Njoo usimame hapa. Huyu kamzaa huyu. Na mimi njoo nimekuzaa bwana, njoo hapa. Kwa maumivu lakini si nimezaa. Jamani, amina. No. Na wewe sana kupata. Huyu ndio amezaa wengi kweli kweli. Leo ukalele. We ukalele. Unenga kalala. Ndi mwike mwitolo. Njoo Dar es Salaam bwana, njoo isapo huku. Jamani, amina. Unenga kalala. Bwana sifiwe.
Amen.
Huyu nimemwachia majengo ya makanisa na viwanja karibu 1000 huyu. Ndikulalusha uni. Ndugere niendelee na injili. Jamani, amina.
Amen.
Ila linga gwegile lilino akulalusha. Maana mavi ya kale yafanye nini jamani? Wapendwa, haleluya.
Amen.
Sasa na wewe amekupata. Mshike mkono huyo. Jamani, amina. Kwa hiyo mnaona mambo haya.
Amen.
Sasa CPCT makovu yanabaki, lakini vidonda vimefanya nini? Vimepona. Kovu lipo. Si historia, historia huwezi kufuta. Inabaki vile vile. Kwamba kuna siku moja uli buu.
Na Mbeya huku ndio mnaongoza Tanzania. Maana kila mtaa huku kuna dini na askofu mkuu. Bwana asifiwe. Sasa hebu mgeukie mwenzako mwambie vunja viambaza wewe. Mwambie vunja viambaza wewe. Vunja viambaza wewe. Jamani amina. Mwambie vunja viambaza wewe. Mbona sisikii? Hebu sema sawa sawa, vunja viambaza wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hizi chuki hizi, hizi hasira hizi, huu uchungu huu uliojaa, huu uchungu huu, hizi ghadhabu hizi zinamuondoa utukufu wa Mungu ndani ya Tanzania na ndani ya Upentekoste. Narudia, zinaondoa utukufu wa Mungu ndani ya Tanzania na ndani ya Upentekoste. Haijalishi utasema vipi, utatetea vipi. Biblia inasema hata kama una sababu ya kulaumu, kama Kristo alivyokusamehe wewe ulipokuwa ungali mwenye dhambi akakutafuta, samehe na kusahau. Achilia. Jamani, amina. Hebu mgeukie mwenzako mwambie achilia wewe. Sasa kuna mambo mawili. Wewe uliyetoka unatakiwa uachilie, na wewe ambaye umeachwa unatakiwa pia uachilie. Wote. Jamani, amina. Sasa nani anaweza kusema maneno haya? Ni CPCT peke yake. Maana wote hapa tuwenye dhambi zetu. Yesu alisemaje? Yule mwanamke aliyezini ambaye alituhumiwa kuzini alisemaje? Asiye na nini? Na dhambi afanye nini? Awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga mawe mwe huyu jamaa. Sasa niwaulize wa Pentekoste, kuna asiye na dhambi? Kwa habari ya hii mambo haya. Hey. Hebu mwambie mwenzako, wewe unayejifanya mwenye haki uko salama. Maana wengi hapa watoto hamjui historia. Bwana asifiwe. Wewe uko salama. Mimi nilimjambia huyu hapa buu. Lakini sasa hivi wamesahau. Ndugu kabisa.
Amen.
Tena alinialika mpaka kwenye mkutano mkuu, mimi nilihubiri kwenye mkutano mkuu wa PHAMT.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Ndugu kabisa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndugu kabisa. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia tusimame tuombe. Maana hii yenyewe Mungu ameishusha. Tusimame tuombe. Kila mmoja hebu jihoji mwenyewe. Ni wapi ambako umetunza uchungu, umetunza hasira, umetunza ghadhabu, umetunza uadui? Jamani, amina. Na ninyi watoto mliozaliwa lazima mjue baba ni baba tu. Anastahili heshima yake. Hata kama umetoka umekuwa nani, aliyekuzaa amekuzaa tu. Ana heshima yake. Acha kiburi jamani, haleluya. Kama kuna mahali pa kutengeneza, nenda katengeneze na baba yako jamani, haleluya. Nenda katengeneze na baba yako. Chukua mgomba, mkungu wa ndizi na gunia la ubwabwa, mwambie baba nisile kutendekesha. Kwani wewe una hasara gani? Si uko kwako? Linga kanile ule kukumi yako. Huko huko jamani, amina. Hakuna hasara.
Bwana asifiwe. Biblia inasema iweni na nini? Na chuki na watu wote. Iweni na nini? Na nini? Na nini? Na watu wangapi? Na watu wangapi? Na huo nini? Utakatifu. Kusamehe ni utakatifu. Kuachilia ni utakatifu. Jamani, amina. Kushuka ni utakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Na huo utakatifu. Na mimi nilipokuja kwenye conference yako, huyu aliponialika kwenye mkutano, si nilitubu?
Kweli.
Nilitubu. Mimi sikuwepo wakati ule wa Paulo Dia. Sikuwepo. Lakini nilitubu hapa kwenye conference yao, nikasema tusamee. Bwana asifiwe. Halafu mambo mengi sana sisi wala hatuhusiki, ni wazazi wetu, ni mababu zetu. Ni mababu zetu, ni mababu zetu. Kwa nini unabeba mambo ya mababu na mambo ya mababu na mababu na mababu? Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Hivi sasa mimi nikienda kwa huyu nikamwambia Bwana rudisha ya majengo yangu, rudisha na viwanja vyangu, hiki kizazi chote wanajua hayo mambo. Maelfu maelfu, wachache kabisa walikuwepo wakati ule. Wengi hao hawatajui. Wala hawajui kwamba kuna mambo yalitokea. Sasa kwa nini tuwaingize watoto wetu kwenye shida kwa dhambi za wababu na mababu na mababu? Jamani, amina. Haya, inua mikono yako juu. Haya, kila mmoja kwa maneno yake sema na Mungu. Unaotaka kusema mwenyewe. Wewe unajua. Sema na Mungu.
Hebu naomba tuinue mikono yetu kwa Bwana, tusali pamoja sala hii. Tuseme, ee Bwana, twaja kwako. Sisi ni wenye dhambi, tumetenda dhambi iliyoleta maumivu baina yetu sisi wa Pentekoste. Tumetengana kwa maumivu mengi, tumeneneana mabaya na kufanyiana mabaya. Ee Bwana, twaja msalabani pako, tunakiri dhambi hii, maana hii mbele yetu, na tunaitubu kwako kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Ee Bwana, utusamehe. Ee Bwana, ututakase. Ee Bwana, utuoshe kwa damu yako ya thamani uliyoimwaga pale msalabani. Tuondolee uchungu, tuondolee ghadhabu ya matengano, ya faraka, ya migawanyiko. Tuondolee maumivu. Bwana, tunaomba. Ee Bwana, tunaomba neema yako ya kusamehe na kusahau na kuachilia yaliyotutokea, niliyosababisha mimi na niliyosababishiwa. Ee Bwana, nipe neema ya kuchukuliana na Wapentekoste wote na kuvumiliana na kusaidiana. Nipe neema ya kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakaye kuona wewe asipokuwa nao. Katika jina la Yesu, ninamwachilia ndugu yangu, ninaachilia dhehebu lile, naachilia dhehebu hili. Ee Bwana, katika jina la Yesu, niponye na maumivu yote na hasira zote na madonda yote na makovu yote na maumivu yote. Ingia katika kikombe cha moyo wangu na uondoe uchungu huu, uondoe hasira hii, uondoe ghadhabu hii katika jina la Yesu. Sasa nabomoa viambaza, sasa nabomoa kuta kati yangu mimi na Mpentekoste mwenzangu na dhehebu jingine la Kipentekoste. Bwana, naomba utusamehe. Tunavunja kila kuta, tunavunja kila viambaza katika jina la Yesu. Shika mkono wa ndugu yako, halafu inua mikono juu, halafu hebu muombee huyo mwenzako katika Bwana.
Cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema, ni neema ya ajabu kupa wanadamu. Na Bwana, na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka, naondoka kutembea huruni mwa mbingu na Bwana, na Bwana Yesu Ezamu. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naomba tutulie kimya katika uwepo wa Bwana.